Uliniona toka mbali,
Kwaya ya Mtakatifu Kizito.
uliniona toka mbali.
Kwaya. Na mtazamaji wa Tumaini TV, kama unavyosikia kinanda kinavyopigwa kwa ustadi mkubwa kwa wale wapiga vinanda, mnaelewa nini kinafanyika hapa. Si wengine bali ni wanakwaya kwa Mtakatifu Cecilia kutoka parokia Epifania Kijichi, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Wewe kama ndo kwanza unaungana nasi, tunakwambia hii ni Sauti Live mubashara kabisa inayokujia kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili mpaka 3:30 usiku. Tunaendelea kumtukuza Mwenyezi Mungu kupitia utume wa uimbaji. Tunazungumza na waimbaji mbalimbali, lakini kama wewe uko huko unatamani siku moja uwepo na sisi hapa, tunakukaribisha sana katika studio zetu hizi njema kabisa za Tumaini TV. Kwako Bakari.
Kumbuka nambari ya SMS ndio hiyo hiyo. Kama una kwaya yako ambayo unahitaji mje hapa kutuinjilishia kwenye Sauti Live, nambari ni hiyo hiyo. Tutumie ujumbe mfupi kwenye hiyo namba ambayo ni 0748 303
Yes. 3198.
198.
Yes.
Tutumie ujumbe mfupi hapo tu, tuambie jina la kwaya yako, unatokea jimbo gani na upo kwenye parokia gani. Basi pale tutakuwa tunafanya mawasiliano. Weka na nambari ya mawasiliano pale, usiasimu kwamba nambari yako tutaipata automatic. Alafu tutakuwa tunazungumza naye na kuweza kupangilia jinsi tutakavyowafikia kwenye parokia zenu ama hapa kwenye studio zetu za Tumaini Television.
Haya, kabla tujarudi kwa wanakwaya, mtazamaji, nisome ujumbe wako ambao umetutumia tayari. Tumsifu Yesu Kristu. Nimefurahi sana kwa kipindi hiki kizuri. Naomba uwape hongera wanakwaya. Jamani, mnapongezwa. Ehe, Mungu azidi kuwainua juu zaidi. Makofi tena. Anasema ni yeye Teofilo katika Bwana. Asante sana. Jumbe ni nyingi kweli, sijui kama tutazimaliza kwa leo. Anasema tumsifu Yesu Kristu. Nyimbo zenu zimejaa mafundisho mema jamani. Amina. Jina anaitwa Adriani Haule, yupo Kitunda Kibeberu. Huyu mwingine anasema nimeipenda sana kwa Mtakatifu Cecilia. Yeye anaitwa Kokusima kutoka Bukoba, Jimbo Katoliki Bukoba. Haya, na huyu anatuambia tumsifu Yesu Kristu. Kwa majina anaitwa Evelyn, anatokea Arusha, Ora City. Anasema kwaya yenu nimeipenda, ni nzuri sana. Inaitwa kwaya gani jamani? Tunatamani kuisikiliza. Hebu mwambie, yani wasikie wao mkisema nyinyi.
Semeni kwa pamoja, inaitwa kwaya gani?
Kwaya gani inaitwa jamani? Kutoka wapi?
Basi.
Wapi? Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, si ndio eh? Haya, naomba nisome ujumbe wa mwisho. Anasema Tumaini TV mko bomba sana. Nimewapenda, mmekuja na show kabambe kabisa. Tunasema asante sana. Lakini basi kwa wewe ambaye uko tayari unaweza kudhamini show yetu hii, tunakukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa.
Naam.
Uko na biashara yako, uko na kampuni yako, uko na chochote kile ambacho unahitaji kutangaza kupitia na sisi kipindi hiki, tunasema karibu sana kwa moyo mkunjufu. Na kumbuka tunapatikana Tanzania nzima na hata kupitia Vipaji Online TV na kupitia YouTube yetu ya Tumaini TV. Matangazo yako pia yatakuwa yanaruka huko. Yani uende wapi jamani? Karibu sana Tumaini TV.
Hili pia ni kwa wafadhili wa kwaya ambao tutakuwa tunasema nao baada ya muda usiokuwa mrefu.
Yes. Ndio.
Kwaya Mtakatifu Cecilia wameandamana na wafadhili wao ambao sio wafadhili ama walezi ambao wanashirikiana nao katika utume huu wa uimbaji.
Kabisa.
Na kama tulivyosema ni kwamba ukiwa unahisi kwamba utafadhili kwaya ama kipindi Sauti Live, nambari ni ile ile 0748 300 303 198.
Yes. Ehe. Ehe. 8.
Tutumie tu ujumbe mfupi pale, sema jamani, mimi nimeguswa na Sauti Live, ninayo biashara yangu nataka kuitangaza kwenye kipindi hiki, nasi tutakuwa tunashirikiana katika hili kuinjilisha kwa pamoja. Na kwa Mtakatifu Cecilia kutoka Kijichi. Tunaomba jamani tena, watu wanasema wamependa kusikia sauti zenu na wanazisikia sauti nzuri sana, wanataka wazisikie mara kwa mara tena na tena, zaidi na zaidi, wapate kusikia zile sauti zenu. Tunaomba tena mtupe kibao kimoja ambapo tutakuwa tunaburudika na kuweza kuinjilisha na tujue kwamba kweli Mtakatifu Cecilia kutoka Kijichi wapo ndani ya mjengo. Karibu mwalimu.
Haya. Baada ya kibao tutarudi tena kuzungumza na mama hapa pamoja na baba ambao wameambatana na Ikwa, atatuambia je, kweli ni wafadhili au wamekuja kufadhili Sauti Live au tunawaibia?
Ama wamependezwa tu wakaamua waje kuangalia.
Haya.
Safi sana.
Sikiliza haya yanayotusonga siku zote katika maisha. Bwana yasumbukia maisha, tegeni sikio niwasimulie niliyonayo moyoni. Wote na mambo ya walimwengu,
Makofi mengi kwenu wanakwaya jamani. Nimewakatisha lakini si unajua tena mambo ya muda eh? Mko vizuri lakini jipigeni tena makofi mengi kwenu.
Wamesema wanabahatisha. Mnabahatisha nini vile? Mnabahatisha maisha? Kwa sababu maisha sio kwetu duniani hapa tunapita. Si ndivyo mlivyomaanisha kwenye wimbo wenu eh?
Sisi ni wasafiri tu.
Aha, safi sana. Dada Mary, naona mashabiki wanakusumbua sana hapo.
Ndio. Sio kidogo, lakini kwa wewe ambaye unapiga tafadhali jamani tuma ujumbe, usipige.
Naam. Ujumbe jamani tutausoma ama wanakosa subira labda.
Yes.
Punguza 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 hizo SMS.
Haya. Anaitwa Mama Falijala ama Grace Mrosi.
Naam.
Nimeipenda kipindi sana na kwaya hii inanibariki sana jamani. Mnawabariki watu jamani. Na mimi mmenibariki. Anasema asanteni sana, Mungu awabariki, mnapendeza kwa kweli. Mungu awatie nguvu, mzidi kusonga mbele. Amina. Mwingine anatuambia tumsifu Yesu Kristu. Kwa majina yeye anaitwa Evelyn, anasema asante sana, Mungu awabariki, mnapendeza kwa kweli na Mungu awatie nguvu. Haya, huyu anasema mbona majina yao amtambulishi? Itakuwa umechelewa jamani, au unataka jina moja moja?
Huyu najua pale anapolenga.
Wewe mtazamaji, wewe kanunue CD Kijichi.
Najua pale anapolenga. Nishakuona.
Ukinunua pale pale tu unaponunua, mimi nakupa mbinu, wala upati shida.
Naam.
Unamuuliza huyu anaitwa nani? Yule ambaye umemlenga hapa kutaka jina lake na namba utapata huko Kijichi.
Au awatembelee tu wanakwaya. Tena wanakwaya mngefaa mtuambie jamani, mwenyekiti Sio mwenyekiti, siku zenu za mazoezi ni zipi kwa wale ambao wanataka kuwajua majina, waje kwenye kwaya yenu wawatembelee siku ya mazoezi, na labda Jumapili tuwafahamu mnaimba ibada gani, ama kwenu parokiani kuna ibada ngapi na ni ipi ambayo mnahusika nayo sana.
Sasa
Naam, karibia karibia.
sisi pale kwetu mazoezi huwa tunafanya siku ya Jumanne saa 10 na Jumatano na siku ya Ijumaa, lakini sasa hivi kwa sababu ya njia ya msalaba hatufanyi.
Njia msalaba.
Siku ya Jumapili huwa tunabadilishana. Kwa mfano kama kesho tutaimba misa ya kwanza, wiki ijayo misa ya pili. Na misa ya kwanza huwa inaanza saa 12:30, misa ya pili inaanza saa 3.
Naam, na moja kwa moja tunaenda kwa baba na mama ambao wameandamana na hii kwaya, ndo walezi wao. Sijui kama ndo walezi, nisije nikajifunga hapa, tuwafahamu wao wenyewe wajitambulishe ni akina nani.
Hao wamekuja kututembelea sisi. Eti jamani.
Naam, karibuni sana. Nianze na baba kichwa.
Ladies first.
Jamani.
Hey.
Haya.
Mama, karibu.
Kama umesema wewe, mimi ni nani wa kupangua
Hey. Baba ni kichwa, lakini mama naye.
shingo? Tuende kazi mama, karibu ujitambulishe.
Asante sana ndugu mtangazaji, watangazaji waliochangamka sana.
Amina.
Mimi naitwa Betha Mihayo Mageni Upamba na mimi ni makamu mwenyekiti wa halmashauri walei parokia ya Epifania Kijichi.
Wow.
Kwa hiyo kwa wadhifa wangu mimi ni mwenyekiti wa liturujia katika parokia, na kwa hiyo moja kwa moja mimi ni mlezi wa vyama vyote vya kitume ikiwapo kwaya.
Yes.
Na kwaya tunazo tatu, kwa sababu tuna kigango na kina kwaya, lakini pale parokiani tunazo mbili. Mojawapo ni hii kwaya ya Mtakatifu Cecilia. Kwa hiyo baada ya kuonekana wanakuja wamepata mwanya huu, na mimi nimekuja ili niwasindikize, niwape moyo, niwe nao.
Wow.
Kwa hiyo ni mlezi wao kwa namna hiyo.
Naam, tutakuwa tarudi kwako. Kuna swali nimetaka kukuuliza, lakini kwanza tumfahamu naye baba ambaye ameandamana naye.
Kichwa.
Kichwa sasa. Sauti ya mgurumo, sauti ya simba.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Mimi naitwa Pius Rukeha. Mimi ni mshauri wa kwaya Mtakatifu Cecilia.
Naam, karibu sana. Turudi kwa mama. Introduction ya baba imekuwa fupi sana na ndio maana nataka kuanza na baba kwa sababu baba mara nyingi hazungumzi sana.
Haya, twende, tuna dakika chache sana Bakari.
Naam mama, labda utueleze tu unafanya shughuli gani na kwa hii kwaya ya Mtakatifu Cecilia tunasemaje, mchango wako mkubwa ni upande upi haswa? Shughuli zako za kila siku.
Shughuli zangu za kila siku mimi kama makamu mwenyekiti wa parokia wa halmashauri walei parokia ni msimamizi wa mambo yote yanayohusu liturujia, ibada pamoja na maadhimisho. Kwa hiyo mambo yote yanayohusu kuadhimisha misa, taratibu mbalimbali, nyakati za vipindi vya kiliturujia kama sasa tuko kwenye Kwaresma, tutakuwa kwenye Majilio, tutakuwa kwenye mwaka wa kawaida, mambo yote kupangilia ibada zinaendaje na hivi ni kazi zangu za kila siku.
Yeah.
Kwa hiyo nafanya kazi kwa karibu sana baba paroko, lakini vyama vyote vya kitume mimi ni msimamizi au ni muongozaji ambaye nafanya nao kazi kwa karibu. Kuna vile vyama vya hiari wanaofuata katiba zao za watakatifu wao, lakini kuna vyama vya kirika kama UWAKA, WAWATA, VIWAWA pamoja na kwaya ambazo bila hizo sasa unajua sala, misa takatifu zinaenda vizuri zaidi kwa kutumia kwaya. Kwa hiyo pia ni katika kuwaelekeza na kuwaweka katika hali ambayo kanisa Katoliki linahitaji, na pia kuwatia moyo na kuwa nao pamoja katika kazi zao wanazozifanya. Ndio.
Naam, na baba.
Si uniachie mi baba, mbona hivyo lakini? Wewe si umeenda kwa mama?
Samani. Samani.
Haya. Baba nakuja mimi kwako eh?
Karibu.
Nipokee mwanao.
Karibu.
Haya. Baba, kwa tetesi za chini chini inasemekana wewe ni moja kati ya waasisi wakubwa sana wa hii kwaya. Hebu thibitisha ili mtazamaji apate kuelewa vyema.
Sio mwasisi mkubwa bali ni mwasisi mdogo tu.
Amina.
Ila napenda kusema kwamba niliwahi kuimbia kwaya hii. Labda tu kwa kupa historia kidogo ni kwamba parokia ya Epifania ilizaa parokia nyingine inaitwa Mbagala Kuu. Sasa mimi niko Mbagala Kuu. Ni kwa sababu kwaya Cecilia naipenda, ndio maana huwa naishauri, na inapokuwa na kama kuna uzima kuisindikiza naisindikiza kama leo.
Okay. Amina.
Una ushauri gani kwa haraka haraka baba kwa kwaya zote? Maana sasa hivi kwaya zetu wakati mwingine wanasema zinakengeuka, zinakwenda nje ya mstari katika swala zima la uimbaji. Nini ushauri wako kwa kwaya?
Amina, ushauri wangu kwamba watafakari yale maneno wanayoyaimba katika nyimbo zao na wayaweke katika matendo.
Na mtazamaji wa Tumaini TV, hii ndio show kabambe kuliko zote Tanzania. Unabisha? Unabisha. Asante kwa kutupa muda. Nini sasa?
Nataka nisikie kama kuna mtu anaguruma.
Usikie nini? Hakuna bwana.
Kitambo tukiwa watoto ulikuwa unasema ambaye ni mwanamme asubutu agurume. Aongee tu. Aha.
Mtazamaji, tunakushukuru kwa kutupa muda wako. Muda umetutupa mkono. Tunasema asante kwa kuichagua Tumaini TV. Asante kwa kuchagua Vipaji Online TV. Shukrani kwa kwaya Mtakatifu Cecilia kutoka wapi vile? Kijichi Epifania. Tunawashukuru sana, mkapeleke salamu zetu, lakini pia isiwe mwisho kuja kututembelea. Hata mkiwa na matamasha mnatualika. Tuko vizuri, si mmetuona?
Tutakuja.
Tutakuja, yani sisi hatuna.
Tupo tayari muda wowote. Na nipende pia kuwashukuru walezi ambao mmeandamana na kwaya.
Yes.
Kweli mtoto anajisikia fahari sana na anajisikia
Kabisa. Yaani uko na baba, uko na mama.
akiwa na usalama wa kutosha kama ameandamana na baba na mama, hasa usiku kama huu ambapo tunajua mambo yanafanyika mengi kwenye giza.
Kabisa.
Na mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada ila kuhitimisha Sauti Live kwa sasa, ila tukienda kuhitimisha tutapata kusikia tena sauti kutoka mimi nasema tu sauti kwa sababu nimeridhishwa na sauti.
Yes. Kibao. Kibao kingine. Haya, mimi ni Mary binti wa Yuda.
Nami nafahamika kama Mfaidhi Bakari Sime, mmoja tu Afrika Mashariki na ya Kati. Bye bye, tukutane Jumamosi ijayo na kwaya ya kutoka Kizinga wafahamika kama Mtakatifu Martin
Wow. Endelea kutazama Tumaini TV.
na Vipaji Online TV.
Yes. Karibuni kwaya kwa wimbo.
Ona jinsi tulivyoelemewa, dunia imekuwa ni mzigo. Inashangaza tunavyoishi, matatizo mengi yamewekwa mbele yangu kuliko jina lako. Sitafumba macho wala sitolala, kwani ni mwisho wa nyakati. Matukio nayo mengi sana. Ndugu zangu, poleni, maisha tu na yoishi ni maisha ya kubahatisha na ukicha
Uliniona toka mbali.
Kwaya ya Mtakatifu Kizito.
Kwake Mungu, kwake Mungu, tazama mimi kanijalia karama ya kuimba.
Usafiri na usafirishaji na mambo yake. Unataka usafiri gani na nini cha kuzingatia? Unahitaji kujua nini kuhusu usafiri na usafirishaji?
Safari njema ni kila siku za Jumatatu saa 2:30 usiku na marudio Ijumaa saa 3:30 asubuhi.